Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Always tumaini langu ni kwamba hujambo na unaendelea vema, japo yawezekana kuna mmoja kati yetu afya yake sio rafiki sana siku hii ya leo. Ndugu mpenzi mtazamaji, popote ulipo mwenye hali kama hiyo, na kuombea heri na neema kwa Mwenyezi Mungu ili urejee katika hali yako ya kawaida, uendelee kujenga na kusukuma gurudumu zaidi ya taifa lako kimaendeleo. Taifa lako linakutegemea sana, kwa sababu wewe ni mtu muhimu kwenye hii dunia kuliko kitu kingine chochote. Haimaanishi kwamba kuumwa kwako ni mwisho wa maisha, hapana, ni mitihani ya kawaida na Mwenyezi Mungu anazidi kuonyesha ukuu wake kwamba bila yeye hatuwezi kufanya chochote. So nikupe pole sana, lakini pia nikuombee heri urudi katika afya yako. Mwenzangu na mimi ambaye uko fresh, twenzao sambamba kwenye moja kati ya sehemu sahihi na murwa ya wewe kupata updates tofauti tofauti za muziki wetu, maisha ya mastaa, entertainment kwa ujumla tunayo hapa, lakini pia celebrity stories ambazo ni kawaida kukuletea hapa kila mara. Tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwa hii video. Leo tumekuletea surprise. Unajua ni lini Harmonize anadondosha video ya ngoma yake Single Again baada ya kuonyesha mafanikio makubwa sana maeneo tofauti tofauti na kuwa moja kati ya ngoma kali sana ambazo amewahi kuzitoa, kaona yes, ngoja niwaahidi sasa tarehe na siku ambayo video inakuja. Itakuwa ni video namna gani na mambo gani ambayo ameyaahidi Harmonize ndani ya video hiyo. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kuturn on notification, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Moja kati ya ujumbe ambao nadhani asilimia kubwa ya mashabiki wa Konde Gang FC walikuwa wanausubiri ni huu ambao leo nauleta kwenu. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza aliweka top songs in Tanzania, na hii ni katika moja kati ya mtandao mkubwa sana wa kuuza na kusambaza muziki nchini Tanzania, na hii ilikuwa ni Apple Music. Na huku ameweka list ya nyimbo 7 ambazo kiuhalisia zinaonyesha ni nyimbo kali zinazo trend, huku namba 1 ikiwa ni Single Again ya Harmonize, namba 2 ni Mahaba ya Alikiba, namba 3 ni Sawa Jay Melody, namba 4 ni Stability ya Ayra Starr, namba 5 ni Rush Ayra Starr, namba 6 Asiwaju ya Ruger, na namba 7 ilikuwa ni Who Is Your Guy ya Cypro, namba 8 kuna Soso na ngoma kibao ambazo ameziweka hapo Harmonize. Hii alichokiandika hiki ama alichokiweka hii listi si kitu kwake, isipokuwa jambo la msingi ni kutambua kwamba Single Again ni namba 1, ni top on the list Apple Music Tanzania, lakini na yeye mwenyewe alisindikiza na caption inayosomeka hivi na nukuu: "Thanks so much Single Gang, Single Again, we are number 1 in Apple Music, meaning that single moment is the best moment in the life. Please stay there, make your video, post it, show them that you are living your best life. You can buy your own flowers. Single forever TikTok challenge video coming soon." Hapa maanisha kwamba nawashukuru sana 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 kwa watu wote ambao mpo single, lakini nawashukuru zaidi kwa sababu ya wimbo wetu Single Again. Anasema sasa tumeshakuwa namba 1 huko Apple Music. Hii ikimaanisha kwamba maisha ya kuwa single ni maisha bora zaidi, ni maisha ya kutokuwa na mahusiano, maisha ya kutokuwa na mtu kwenye mahusiano ni maisha bora zaidi kuwahi kutokea duniani. Hivyo basi na kuomba endelea kubaki hivyo bila mahusiano, na hakikisha una record video yako na unaiposti ili kuonyesha watu ama kuwaonyesha hao wanaamini si maisha mazuri kwamba unaishi maisha yako bora ambayo una uwezo wa kujinunulia hata maua mwenyewe. Tukiwa single tunakuwa single milele. Twenzao katika challenge ya TikTok na video inakuja hivi karibuni. Nadhani miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanavisubiri na naamini wanasubiri kwa hamu sana, basi kimoja hapo ni video ya Single Again. Kwa nini video hii inasubiriwa kwa hamu? Tuanzie hapo. Tusizungumze maneno bila kuwa na fact ama bila kuwa na kumbukumbu na details za kutosha kuhusiana na kitu tunachokizungumzia. Hapa ni simple. Moja kati ya sababu ambazo zinasemekana ama zinaonekana wazi kabisa kwamba ndizo zinazochangia, ndizo zinazosababisha ngoma ya Harmonize Single Again video yake kuchelewa ni kutokana na kauli yake ambayo alisema anahitaji kampuni mpya ya kusambaza muziki wake, tofauti na alivyokuwa anafanya na Zik Media ambao anasema wameungana na Diamond Platnumz pamoja na WCB kuhakikisha yeye hapati yale mapato yake. Nadhani tumezungumza sana na yeye mwenyewe ameandika vitu vingi sana akidhihirisha na kuthibitisha kwamba hajawahi kunufaika na kazi yake tangu ameanza kufanya kazi. Ni moja kati ya watu ambao yeye anazungumza wazi kabisa kwamba amepiga kazi kwa muda mrefu na ametumia nguvu nyingi sana kuwekeza, lakini si hilo tu, bali pia ametumia uwekezaji mkubwa kwenye upande wa fedha katika kufanya projects tofauti tofauti, lakini guess what, hajawahi kupata kitu chochote na anahitaji pesa zake. Alimtag Seven Mosha baada ya kucomment kwenye Insta story yake kwamba anahitaji wanasheria sahihi ambao ni serious hata watano washughulikie swala lake. Lakini si hivyo tu, akasema anahitaji kwenye upande wa managing team yake anahitaji apate kampuni mpya ya kuchapisha na kusambaza nyimbo zake, ili sasa yale mapato yanayopatikana yaingie moja kwa moja kwenye akaunti zake na si katika akaunti za watu, jambo ambalo watu wengine walimlaumu kwamba huenda wakati anaterminate mkataba hakuzingatia kipengele hiki, au huenda hiki kipengele kipo kwenye mkataba na Harmonize anajaribu kukipuuza kwa kutafuta huruma ya waja. Lakini ukweli uko wazi kwamba Diamond Platnumz alivunja mkataba na Harmonize na alimpa haki zake. Sasa je, ni kwa nini bado hakuna anachoendelea kukipata? Upande wa Harmonize tumeusikia, hatuwezi tukabeba kama yalivyo yote, kwa sababu Diamond Platnumz mpaka sasa hajazungumza chochote. Wasafi Classic Baby kwa maana ya WCB, uongozi wao hawajazungumza chochote zaidi ya machawa ndio waliokuja kuzungumza na kulijibia hili. Lakini the situation and the truth is Harmonize anaweza kawa na ujua ukweli zaidi kuliko mtu awaye yeyote, kwa sababu yeye ndiye aliyefanyiwa hicho na yeye ndiye ambaye ametendewa. Ndugu mpenzi mtazamaji, video ya Harmonize kama itatoka hivi karibuni, je, it means ameshapata ama ameshaingia mkataba na kampuni nyingine kwa ajili ya kusambaza nyimbo zake? Hilo la kwanza. La pili, kama Single Again imetoka ama itatoka hivi karibuni video yake, it means ama inamaanisha wazi kabisa kwamba yuko tayari kuachia video hiyo kwa namna yoyote ile, lakini kwa gharama yoyote, kwa sababu ameshasema moja kati ya vitu ambavyo anavitarajia ni kufanya video bora zaidi. Sasa je, kwa upande wako unatarajia video ya namna gani kwenye Single Again, na unahisi ni mastaa gani ambao wangependeza kushiriki kwenye ngoma hiyo? Mawazo yako ni muhimu zaidi, you never know, yanaweza katusaidia kupata majibu sahihi zaidi ya vitu tunavyoviuliza hapa na tunavyoelekezana. Kama yule mdau ambaye nimesoma ujumbe wake katika video iliyopita alijaribu kufanya clarification ya kile tulichokuwa tumekiuliza na kututhibitishia ama kututofautishia pia pale ambapo tulikuwa tunapata mkanganyiko. So yaweza kuwa wewe kwa kuacha ujumbe wako hapo chini. Hatua TV with you everywhere.